Mzee Kahama nilimuona mara ya kwanza mwaka 62 nikiwa shule Tabora, akapita akiwa waziri wa mambo ya ndani, na baadaye baada ya kumaliza masomo nimeingia serikalini. Sisi tulikuwa bado ni vijana, hatuna uzoefu nini, ndio tuliowakuta Mzee Kahama na wenzake wale waasisi, na ndio waliotufundisha kazi. Na kwa muda wote huo katika nyadhifa mbalimbali alizokuwa anapewa kufanya kazi, Mzee Kahama alikuwa ni mtu mwenye commitment ya hali ya juu na ni mzalendo wa kweli. Ni wachache katika nchi hii ambayo unaweza kusema mzalendo kweli kweli. Mzee Kahama alikuwa ni mzalendo kweli kweli. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi naye katika serikali, mwisho tumeretire. Lakini kuanzia kwa miaka 20 iliyopita hii, kuanzia mwaka 95, tuliishi karibu sana na Mzee Kahama. Mimi nimehamia pale Oyster Bay, nikamkuta nyumba ambayo ilikuwa inapakana na yangu, ndipo alipokuwa naishi. Na unajua mji wa Dar es Salaam mnaweza kuishi na jirani hata msifahamiane, lakini kwa Mzee Kahama na familia yangu tulikuwa karibu, mpaka akina mama hawa wakatengeneza geti lao badala ya hii ya barabara kuu katikati ya nyumba zile, na kawa wanaishi, tunaishi kama familia mbili ambazo ziko karibu sana. Kukiwa na function kwa Mzee Kahama, facilities za nyumbani kwangu zinatumia and vice versa. Na Janet amekuwa kama ni dada kwa mke wangu, wako karibu sana, wamekuwa karibu sana kwa miaka 20 iliyopita. Na kwa kuishi naye, ukiacha yale ya serikali, kwa kuishi naye Mzee Kahama alinifundisha kitu kimoja, ingawa nilikuwa nacho, lakini alinifundisha. Mzee Kahama alikuwa anaenzi familia yake, alikuwa anamuenzi mke wake sana, na familia yake ilikuwa karibu na wakati wote, kwa sababu hawa ambao tunafanya kazi kwa muda mrefu katika serikali, wakati mwingine huna nafasi ya kukaa sana na familia. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa mbali, lakini Mzee Kahama alikuwa karibu sana na familia yake, na hasa jinsi alivyokuwa anamwenzi mke wake. Ni mimi nime experience hiyo, na na hakika mama atapata tabu kwa kuondokewa na mwenzake, lakini ni amri ya Mungu, naomba tu ampe nguvu aweze kumzuia. Sisi kwa kweli watu ambao tumeishi naye tumepoteza mtu muhimu sana kwetu. Ukiacha yale tu kwamba tulifanya kazi katika serikali pamoja, lakini tulioishi kama familia marafiki.